Welcome back ladies and gentlemen, baada ya mapumziko mafupi, natumai umeuona uwezo binafsi wa huyu dogo ambaye mfanya tusafiri all the way mpaka Salasala katika maeneo anasema Salasala shuleni. Mpenzi mtazamaji wangu, kipindi hewani ni Shikabamba5 kama nilivyokuambia mwanzo, nikisema Shikabamba5 ni 5 ya mkono ikiwepo elimu, sanaa, burudani, michezo pamoja na hadithi. Ungana nami Captain Mood, that's my ID, mwanzo hadi mwisho katika kipindi pekee ambacho kinaibua na kukuza vipaji vya watoto. Ladies and gentlemen, hatimaye tunaye ambaye alitufanya tusafiri hadi tufike Salasala. Wacha tupige naye moja mbili tatu story, atueleze changamoto gani, kwa nini, alijuaje uwezo wake, hadi hapo tutajua mengi ambayo hatuyajui hususan na kipaji chake. Ikiwa kama Shikabamba5 tunaibua na kukuza vipaji vya watoto. Tupo hapa Salasala, karibu sana. Mambo vipi?
Fresh, shikamoo.
Marahaba, unaitwa nani?
JETCOLVER Kefa Kagodoro.
JETCOLVER Kagodoro.
Kefa Kagodoro. Ndio.
Hii Kagodoro, Kagodoro gani? Nickname katika mipira au ni jina lako halisi?
Jina halisi kabisa la babu yangu yani.
Anaitwa Mzee Kagodoro.
Ndio.
Mzee wa wapi huyu Kagodoro?
Mzee wa Mwanza huko.
Mwanza, mkazi wa Mwanza.
Ndio kabisa.
Du, du, du. Mwanza pande gani?
Buchosa.
Buchosa.
E, wilaya ya Mpe Mheshimiwa Shigongo pale.
Mheshimiwa Shigongo. Wapi huko?
Buchosa huko.
Buchosa, Mwanza, mpenzi mtazamaji wangu. Safi kabisa. Na umefikaje huku da?
Ah, huku da nikuja pale katika akademi ya Makongo. Akademi shule ya Makongo.
Shule ya Makongo. Ah, hii hapa Lugalo.
Ndio.
Safi kabisa. Kwa kwanza kabisa tuanze, una miaka mingapi cha ndugu yangu?
Na miaka 16.
Miaka 16. Du, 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 du. Na una uwezo wa kupiga danadana hivi?
Ndio kabisa.
Labda kwanza kabisa ulijuaje kupiga danadana na kuonesha freestyle 1 2 3?
Ah, sasa nilipoanza yani kwa mtaani tu bado nilipo mdogo nini, washikaji wa kitana wananiambia, "Eh, dogo mbona kama vile kitu tofauti vile?" Nikishika mpira yani nafanya vitu tofauti kama sio kama wao.
Miaka mingapi hiyo?
Kama miaka 10 na ngapi hivi? Kama kina miaka ngapi hivi? Kama 9 hivi.
Miaka 9.
Ndio.
Wewe uligundua kipaji chako na miaka mingapi?
Miaka 7.
Miaka 7.
Ndio.
Safi kabisa. Labda ni danadana tu ama pia ndani uko vizuri mpirani? Maana wengi ukiona mtu uko vizuri danadana lakini ndani mbovu kucheza mpira. Wewe kwako ipoje hiyo?
Ah, hiyo kwangu haipo kabisa kwa sababu nilipokuwa pale Makongo pale nilichaguliwa kujiunga timu ya taifa Serengeti Boys.
Serengeti Boys.
Ndio.
Under Under 17 ya watoto hiyo.
Under 17. Ndio.
Ulikuwa na miaka mingapi hiyo?
Nilikuwa miaka 13.
Miaka 13. Serengeti Boys.
Ndio.
Timu ya Makongo.
Yaani pale Makongo tulichaguliwa baadhi ya watu kwenda kuunda timu ya taifa. Timu ya Serengeti Boys under 17.
Sasa wewe ndani unacheza namba ngapi?
Namba 8.
Namba 8.
Eh, namba 8 ndo namba, yani namba yangu halisi kabisa.
Tolewi hapo.
Yaani hapo sitolewi. Mapasi kama yote, mapande kama yote. Ila namba 10, namba 11 na namba 6. Hizo nachafua tu fresh.
Kwa hiyo namba 10, namba 6 Kwa hiyo namba labda ueleze watazamaji wetu namba 6 ni namba gani, namba 9 namba gani na namba 10 ni namba gani?
Namba 6 na namba 11. Kwanza nianze namba 8, namba yangu kabisa.
Anza na namba 8, namba yako kabisa.
Eh, sasa namba 8 yani pale unacheza katikati, eneo la katikati.
Mido hiyo.
Eh, kwa inategemea na mfumo wa kocha. Kocha anataka kuanzisha juu au akakuweka chini. Lakini kwa sasa hivi naona makocha wengi wanaanzisha kwa juu ili watoe nini assist.
Safi kabisa.
Kwa namba 6 mkabaji anamsaidia mabeki, anasaidia mabeki yani. Kama tunavyoona Jonas Mkude hapo, anasaidia mabeki, anatoa mpira kwa mabeki, anampa namba 8, namba 8 anamaliza kwa namba 10. Kwa namba 10 pale anamsaidia namba 8 kuchukua mpira kupeleka juu na namba 9. Kwa namba 10 pale anamsaidia namba 9 katika kufunga magoli nini. Namba 11 yeye anatokea upande wa kushoto wa pembeni. Anakuwa anamwaga nini? Anamwaga maji ndani ili upate magoli.
Kwa hiyo anachangia tu.
Eh.
Da, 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 da. Mpenzi mtazamaji wangu, natumai unasikia maneno machache mtoto wetu Kigodoro, acha niseme Kigodoro au sio? Ama ni
JETCOLVER Kefa Kagodoro.
Kagodoro, safi kabisa. Kagodoro anakuambia kuwa yeye anacheza namba 8 sana sana, lakini akiwekwa namba 10, akiwekwa namba 6 bado yupo vizuri. Mpenzi mtazamaji wangu, huyu mtoto anakuambia kuwa ashashiriki katika timu ya taifa ya Serengeti Boys under 17. Ni jambo la kushangazisha mpenzi mtazamaji wangu, na nakwambia kuwa anasoma shule ya Makongo. Na ilikuwaje mpaka ukaangukia katika shule ya sekondari ya Makongo?
Ah, shule ya Makongo aliniona kipindi nipo Mwanza kwenye mashindano yale ya Mishumita primary pale.
Misumita.
Eh.
Misumita ni mashindano katika shule za sekondari.
Shule za primary.
Primary.
Msingi yani.
Okay. Na lakini sekondari pia ipo, si ndio?
Eh.
Ama inaitwaje sekondari?
Seta.
Umeseta, safi kabisa, ehe.
Sasa waliponiona sasa kocha yule akawa ameniambia nije nijiunge nao pale Makongo.
Sema kwa bahati mbaya kipindi hicho nafika pale Makongo wakawa wamebadilisha nani mwalimu mkuu. Sasa nilipofika tu kwa mambo ya mpira haya kama vile wamestop kidogo. Wakawa wanabase sana nini kwenye elimu sababu walikuwa wanafanya vizuri sana.
Kwani wewe subiri kwanza. Makongo unasoma form ngapi?
Form 4 sasa hivi.
Form 4 sasa hizi.
Ndio.
Sasa ulipoingia Makongo ulikuwa ni kidato cha ngapi?
Cha kwanza kabisa.
Kidato cha kwanza. Kwa hiyo na miaka 4 Makongo.
Ndio.
Safi. Na ilikuwaje haswa mpaka ikastopishwa huo mfumo?
Huo mfumo yani ilionekana kwamba wanafunzi wanakuwa wanabase sana kwenye michezo.
Elimu hawabezi kwenye masomo.
Kwa hiyo ndo mwalimu mkuu akasema ngoja tuangalie kwa miaka hii tuone kama tutaweza kunani kuboresha kwa elimu, yani wanafunzi wawe wanafaulu vizuri nini. Sasa ndio kwa wamesitisha huo usajili wa vijana wenye vipaji nini, kwa wamesitisha.
Lakini wewe ulibahatika kuingia
Hivyo hivyo kibishi, lakini namshukuru Mungu, lakini walinipokea. Kwa hiyo wameniweka kwenye system ila ya basari. Yani fili kama mchezaji kusajiliwa kabisa shule nini, kulala kule kule ikawa imesitishwa.
Na kuna fununu kuwa unachezea katika academy fulani hivi ya pale wapi pale Karume. Ni academy gani hiyo?
Ndio hiyo hiyo academy ya TFF.
Academy ya TFF under 17.
Ndio.
Da, safi kabisa. Na labda changamoto gani unazipitia hususan na huu mchezo wako wa freestyle, yani ndani ya uwanja, ukiwa kama mtoto mdogo na unasoma, unajipataje kujigawa muda na masomo?
Hapo kujigawa, yani kwa mfano si shule inatoka mapema. Kwa hiyo nikitoka mapema naingia saa 10, saa 11.
Shule unatoka saa ngapi? Baada hapo
Naingia mazoezini hadi saa 1. Kitoka saa 1 naenda kuoga na kula, kisha kula nasoma.
Hauchoki mzee baba?
Sio hivyo hivyo, tunapambana
Unaamini kuwa ipo siku utatoboa?
kabisa pote pote yani.
Hadi hapo umetoboa, au sio?
Tayari kabisa.
Na mpenzi mtazamaji wetu, nadhani unasikia maneno machache kutoka kwa rafiki yetu. Anakuambia kuwa alipata fursa kujiunga katika shule ya sekondari ya Makongo na kupitia hapo moja kwa moja akajiunga katika academy ambayo ya TFF under 17 na kumfikisha kujiunga katika Serengeti Boys under 17. Mpenzi mtazamaji wangu, ni great improvement, great achievement kwa mtoto kama huyu mwenye miaka 17 kufikia katika malengo kujiunga katika shule ya kubwa ambayo ni ya vipaji, na kipaji chake kimemfanya kujiunga katika shule hiyo. Mpenzi mtazamaji wangu, kuna mengi ambayo ametuandalia kutueleza siku ya leo, ila kwa sasa tupate mapumziko mafupi, atuonyeshe baadhi ya freestyle, tutarejea kwa kishindo. Usiondoke katika runinga yako pendwa ITV Super Brand Afrika Mashariki, maandishi matatu tu, tunarejea. Just sit back, relax and enjoy your show.